Alalim walmutaallim sharikani fil khair, mjuzi alim, yule ambaye amesoma katika dini yake akawa anawafunza watu, walmutaallim, na mwenye kujifunza, sharikani fil khair, hawa watu wawili wote wanashirikiana katika khair. Wasairi nasi la khaira fihim, na watu wote waliobakia hawana khairi maadamu hawajishughulishi na jambo la kusoma dini yao, la khaira fihim, hakuna khairi kwa wao. Kun alima, basi kuwa ni alim, au mutaallima, au kuwa mwenye kujifunza. Mawili, kuwa ni alim, yani umeshasoma unafunza watu, au mutaallima, basi au kuwa ni katika watu wenye kujifunza, au mustami'an. Hii ni hatua ya mwisho kabisa, kuwa ni msikilizaji. Umeshindwa kuwa alim, umeshindwa kuwa ni mutaallim mwenye kujifunza, kuwa ni mustami' mwenye kusikiliza, alafu unafanyia kazi. Kimesemwa kitu unakisikia, unakifanyia kazi, hiyo ni kheri kwako wewe. Wala takuni rabi'u, usiwe mtu wa nne, yani jahili. Wewe uka upo upo tu, sio alim, sio mutaallim, wala sio mustami', ni jahil. Fatahlik, utaangamia. Daraja ya hatua ya nne ni hatua ya maangamivu, ni hatua ya maangamivu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna khayral kalami kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ayuha an-nas ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla fa innahu qad faza al-muttaqun. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nayo sisi waja wake, ambayo ni katika jumla ya mambo matukufu, ni huu umri ambao yeye subhanahu wa ta'ala ametupa. Umri ni katika jumla ya mambo matukufu, mambo makubwa na neema adhim ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi waja wake. Pamoja na kuwa umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa sisi ni mdogo, umri ni mchache, lakini hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutuuliza sisi kunako huu umri ambao ametupa, uwe ni mrefu uwe ni mfupi. Yeye subhanahu wa ta'ala ameshalisema hilo katika Qur'ani, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo ya mwisho kunako neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa neema zake ni huu umri ambao yeye subhanahu wa ta'ala ametupa. Bali ikaja katika hadithi ya Abi Barzata al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wazi kabisa, la talu qadama abdin hatta yusala an umrihi fima afnahu, siku ya Kiyama hazitonyanyuka nyayo za mja yoyote mpaka aulizwe kunako umri wake aliumaliza kwenye nini.
Onyesha kwamba umri ni katika neema adhim ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha kwazo waja wake, kwa kuwa umri ndiyo natija yale ambayo mja atakuja kuyapata mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, atakayokuja kulipwa mja siku ya mwisho. Yote hayo ni natija, chimbuko lake na kupatikana kwake hayo atakayolipwa ni huu umri na muda ambao alipewa katika uhai wake. Sasa pamoja na kwamba umri ni mdogo, umri ni mchache ukilinganisha, kufanya mukarana umma huu na nyumati ambazo zimepita, umri ambao walikuwa wakipewa wao ni umri mrefu, sisi tukakadiriwa umri mfupi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rahma zake kwetu sisi akatuwekea sisi katika umma huu mambo matukufu ambayo tukiyafanya mambo hayo basi tunapata ule utukufu na daraja za juu, pamoja na kwamba umri wetu ni mfupi. Katika hayo ni alishtighalu bil ilmi, kujishughulisha na kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika mambo ambayo yanawanyanyua watu daraja na kuwafikisha katika manzila ambayo hawajaifika wale ambao waliishi miaka 100, miaka 200, 500. Miongoni mwa hayo ni alishtighalu bil ilmi, kujishughulisha na kusoma elimu ya dini. Ni katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua watu kwayo daraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua kupitia kitabu hiki, yani Qur'ani, aqwaman, watu fulani, wayadh'u bihi akharin, na anawatupa mbali, anaweka chini watu wengine. Hii ni kwa muktadha wa vile ambavyo watu wanakipatiliza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wanawachuoni, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua kupitia kitabu hiki aqwaman, watu fulani, ay wa huwa alquranul karim, kitabu chenyewe ni hii Qur'ani tukufu. Fayarfa'u Allahu bihi man amana, fayarfa'u Allahu bihi man amana bihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua kupitia hii Qur'ani wale walioiamini kwanza, wa man qara'ahu, na yule ambaye ameisoma, wa amila bimuqtadahu, kisha akafanya amal, akafanya matendo kwa vile inavyotaka Qur'ani, mukhlisan, hali ya kuwa ni mwenye ikhlasi, akamtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala dini yake. Fayarfa'uhum fi dunya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua watu hawa katika dunia, bi an yuhyiyahum hayatan tayyiba, kwa kuwapa wao maisha mazuri, maisha yenye qanaa. Wa fil akhirah, na huko akhirah, bi an yaj'alahum min ahli darajati al-ula, kwa kuwajalia wao kuwa ni katika watu wa daraja za juu, maa alladhina an'ama Allahu alayhim, pamoja na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amwaneemesha miongoni mwa manabii na mashahidi na wakweli. Hivyo ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua watu kupitia hii kitabu, yani Qur'an. Wale ambao wameiamini kisha wakaisoma wakafanya amal, matendo kwa muktadha wa Qur'ani, basi wananyanyuliwa daraja, daraja za juu, daraja ambazo pengine wasizifikie daraja hizo wale ambao waliishi umri mrefu katika dunia. Allahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, ala ath-thana'i wal majdi wa ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Nataka tufahamu ya kwamba katika mambo matukufu ambayo yanamnyanyua mja daraja mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni swala zima la kujishughulisha Na kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu wa jambo hili umerekodiwa maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali masahaba zake tangu huko kale walikuwa wakilizungumza jambo hili, utukufu wa watu kujishughulisha na kusoma elimu ya dini, bali vile vile bila aksi na kinyume chake, ubaya wa mtu kuzembea katika kujifunza elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa dini ndiyo msingi wa kunasuka na kufaulu mja mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, pale atakapoisoma akaijua, alafu akafanyia kazi yale ambayo ameyajua. Anasema As-sahabiyu Jalil Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, al-alim wal-mutaallim sharikani fil khair, mjuzi alim, yule ambaye amesoma katika dini yake akawa anawafunza watu, wal mutaallim, na mwenye kujifunza, sharikani fil khair, hawa watu wawili wote wanashirikiana katika khair. Wasairi nasi la khaira fihim, na watu wote waliobakia hawana khairi maadamu hawajishughulishi na jambo la kusoma dini yao, la khaira fihim, hakuna khairi kwa wao. Kun alima, basi kuwa ni alim, au mutaalliman, au kuwa mwenye kujifunza. Mawili, kuwa ni alim, yani umeshasoma unafunza watu, au mutaallima, basi au kuwa ni katika watu wenye kujifunza, au mustami'an. Hii ni hatua ya mwisho kabisa, kuwa ni msikilizaji. Umeshindwa kuwa alim, umeshindwa kuwa ni mutaallim mwenye kujifunza, kuwa ni mustami' mwenye kusikiliza, alafu unafanyia kazi. Kimesemwa kitu unakisikia, unakifanyia kazi, hiyo ni kheri kwako wewe. Wala takuni rabi'u, usiwe mtu wa nne, yani jahili. Wewe ukawa upo upo tu, sio alim, sio mutaallim, wala sio mustami', ni jahil. Fatahlik, utaangamia. Daraja, hatua ya nne ni hatua ya maangamivu. Na hivyo hivyo Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alimwambia Kumail ibn Ziyad. Ali bin Abi Talib siku moja alimwambia Kumail ibn Ziyad, annasu thalathatu, watu ni sampuli tatu tu. Annasu thalathatu, watu ni watatu. Alimun rabbani, alimu rabbani, mjuzi, alim rabbani, mwenye kuwalea watu katika elimu, wa mutaallim ala sabili najat, na mwenye kujifunza aliyo katika njia ya uongofu, anatafuta uongofu, anajifunza. Huyo wa pili. Wahamajun ra'aun, wahamajun ra'aun, na wengine ni wapumbavu wajinga. Atba'u kulli naiqin, wafuasi wa kila ukelele. Atba'u kulli naiqin, wafuasi wa kila ukelele. Yamiluna ma'a kulli rihin, wanamili na kila upepo. Hawa ni wale bendera fata upepo. Yamiluna ma'a kulli rihin, wanamili na kila upepo. Bendera upepo kienda huku na wanamili huku. Lam yastadhi'u binuri alilmi, hawakupata mwangaza katika nuru ya elimu. Walam yalja'u ila ruknin wathiq, wala hawajaegemea katika nguzo madhubuti, kiguzo madhubuti hawajaegemea. Kwa hiyo utukufu wa jambo hili la elimu na kujishughulisha nalo limerekodiwa tangu huko kale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilizungumza hili na masahaba zake, bali na kuzungumza ubaya wa watu kuipa mgongo elimu ya dini, watu kawa hawajishughulishi nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika maneno yake, Alquranu hujjatun lak, Qur'ani ni hoja yako, hoja ya kujitetea mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu ameisoma akaifanyia kazi, basi Qur'ani ni hoja ya kujitetea mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuja Qur'ani ikutetee siku ya mwisho kwa kuwa uliisoma ukaifanyia kazi, au alaika, au ni hoja dhidi yako ije ikuangamize kwa kuwa hukuifanyia kazi. Umri ulipewa pamoja na kwamba ni mfupi, umri tuliopewa sisi kurefuka kwake ndio ufupi wake na ufupi wake ndio ufupi wake, hivyo hivyo ukilinganisha na nyumati zilizopita nyuma. Lakini pamoja na hayo, mtu akaacha kujishughulisha na jambo la dini na elimu ya dini, akashughulisha na mambo mengine, basi Qur'ani hii ni hoja dhidi yake. Qur'ani itakuja kumchoma mbele Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni dhidi yake, sio hoja tena ya kujitetea. Ije ikuangamize kwamba uliitupa Qur'ani hukuifanyia kazi.
Kwa hiyo nasaha zangu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametupa umri huu ni katika neema adhim. Neema adhim alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni umri tuliokuwa nao. Hebu tuutumie vizuri, na tunayakariri sana maneno haya, tunayakariri mno, kwa kuwa kwa kiasi kikubwa watu wamezembea kunako jambo hili. Kwa kiasi kikubwa watu wamezembea na wanautumia umri wao katika mambo mbalimbali. Ile hisi yao na pupa yao ni katika mambo ya kidunia. Lakini pupa hiyo ukilinganisha pupa ya watu katika mambo ya kidunia na jambo la dini, utaona ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtu utumie umri wetu katika kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio sababu yetu sisi ya kufaulu mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tutaondoka tumeijua dini yake, tumejua namna gani ya kumwabudu Mola wetu. Lakini itakuwa ni ajabu, umri uliopewa kuna mambo mengi ya kidunia unayajua, alafu jambo la dini unaondoka hali ya kuwa kuna mambo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huyajui. Sijui tutaenda kujibu nini au tutaenda kujiuliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi nimeyazungumza haya kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, anayeweza miongoni mwenu kumnufaisha ndugu yake basi amnufaishe. Ukiweza kumnufaisha ndugu yako kwa hili, mnufaishe. Ukiweza kumnufaisha kwa hili, mnufaishe. Mimi naweza kuwanufaisha katika kuwakumbusha. Fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha pale ambapo ukumbusho utaleta manufaa. Kwa hiyo tukumbuke pale ambapo tunakumbushwa, tujue ya kwamba sisi tunaelekea kwa Mola wetu, na huu umri aliyotupa ndio neema adhimu. Atakwenda kutuuliza nayo tuliutumia vipi umri huu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalam.